Tulia. Hmm? Nakwambia tulia.
Natulia nini? Hakuna kitu hapa mimi natulia.
Ah.
Kwanza wewe elezea, hakuna kitu mimi natulia. Si simu yangu tumeongea. Kwani tuna si mimi ndio hiyo simu yangu tumeongea.
Sasa we bro, sasa ni vitu gani unafanya hii? Ni vitu gani unafanya wewe?
Hutaki kuniambia Nora ni nani?
Ha?
Nora Nora ni nani?
Sasa wewe unataka kunifanyia nini? Unataka kunifanyia nini?
Madam wewe.
Nora ni nani?
Sasa unataka kunifanyia nini babe?
Who is Nora?
Unapata tu kwa watu kwa njia.
Niambie kwanza Nora ni nani? Mimi huyu naweza mua vibaya sana.
Unataka kupata tu kwa njia baby, unataka kunifanya hivi.
Nora ni nani?
Bro, madam
Si niambie Nora ni nani?
Mimi ni true.
usimdunge hiyo
Ah, ah,
Ha? Mambo niliachana nayo babe.
Usi next month.
next month huyo mtu
Niliwachana nayo.
Kama usimwambie tu kweli.
Babe, usinidunge kichwa bro.
Nani madam usimdunge.
mimi
Nakuomba tu usimdunge hiyo kitu.
Usinipiga mimi ukweli.
niko leo unanifanyia hivyo kwa nini? Mbona unanifanyia hivyo?
Mimi siwezi fanya. Hata ukinipiga babe ni uongo tu huyu mtu.
Si yangu si tumepeana simu yangu.
Ukweli. Ukweli. Ni huyu mtu babe.
Umepata nikimcheat.
Babe pole.
Au mchiti.
Pole babe.
Huyo mtoto aniite babe, tulikuwa hiyo harusi ishe.
Baby pole pole babe.
Hata hiyo harusi ishe. Mbona unanifanyia hivyo?
Baby nakwambia pole babe.
Si mimi nimekuwa loyo.
Unataka nikupigie chini magoti babe ndio jue.
Hakuna, sitaki magoti.
Nakwambia pole. Pole babe.
Ako na ball yako. Pole ya nini ndio yako?
Pole. Sasa hata kama
Tumekaa na huyu Caleb for 8 months.
For 8 months.
Na harusi yetu ilikuwa next month. Next month.
Next month.
You can imagine, sasa hivi napata ako na bibi. Nasikia ati ako na bibi. Ako na mimba yake ya 3 months. Mpaka wameniumiza. You can imagine, ebona venye wamenifanya. Si mimi ndio naumia.
Amekuumiza. Wewe ndo unaumia.
Hebu niambie sasa inaanza wapi?
Hello guys, hello guys, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate manze. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi waliokuwa na sisi day one up to now, ama wenyewe walioanza hii episode asubuhi mpaka saa hizi masani ya usiku. Still we are on the same episode ya Mr. Caleb, one of our past client tulikuwa naye tukaweza kumsaidia wakati mwingine. Sasa ndio tumekuja hapa kulingana na ile mambo yalitokea. Nimeweza kukuta Mr. Caleb and with this young lady at the age of 23, si ni kweli?
Yeah.
Na ukaniambia unaitwa June. Yeah, so hii mambo sijaelewa iko namna gani. After all happened, the lady she's here na this guy ana complain that the lady she's complaining that walikuwa wameplan kufanya wedding lakini mambo yakatokea venye yalitokea. Sasa madam, kama ningependa tu kukuuliza tukuite nani kwa asiye kujua?
Poa sana. Mimi naitwa June. Mi ndio nikuwa bibi ya Caleb.
Ulikuwa?
Niko, lakini for now venye si unaona baka hata ameniumiza.
Naona amekuumiza.
Imagine Tito, venye amenifanya. Na tulikuwa baka hata tumepanga harusi.
Hiyo kucha najua
Si nikwambia? Tumekaa na huyu Caleb for 8 months.
For 8 months.
Na harusi yetu ilikuwa next month. Next month.
Next month.
You can imagine, sasa hivi napata ako na bibi. Nasikia ati ako na bibi. Ako na mimba yake ya 3 months. Mpaka wameniumiza. You can imagine, ebona venye wamenifanya. Si mimi ndio naumia.
Amekuumiza. Wewe ndo unaumia.
Hebu niambie sasa inaanza wapi? Naanza wapi? Na tena harusi si eti niseme hiyo ni kitu nafanya tena. Ako na bibi, ako na mimba yake.
Huwezi fanya harusi tena.
Siwezi fanya tena. You can imagine nimekuwa mloyal kwa huyu msee. Nimekuwa mloyal, ile mloyal kabisa.
Sasa
Juu nilikuwa nimeamua ni yeye na ni yeye.
wazazi walikuwa wanakujua? Wazazi wako.
Eh, walikuwa wananijua.
Then
Mpaka walikuja wakapanga hizo mambo za harusi. Kila kitu for now ilikuwa iko sawa. Ni harusi tu. Na vitu kidogo kidogo yenye hatukuwa tumemalizia kupanga. Penye harusi inafanyiwa nini nini. Hizo stuff. Naumia, nasikia uchungu.
Okay. Wewe na Caleb mlijuana aje kama ungependa kunielezea?
Tulipatana na yeye kwa church. Mi nilikuwa mshirika wake. Venye tulipatana na yeye tulikuwa tu sawa, tulikuwa tunaenda tu vizuri kabisa. Hata hiyo story ya huyu nisikia anaitwaje?
Na Nice.
Nice. Tuliketi na yeye tukaongea, hiyo hatukuwa na issue juu aliniambia, tukaongea tukasolve na hiyo story kaisha. Tulikuwa tumeendelea vizuri kabisa, vizuri kabisa mpaka saa hii eti ako na bibi na ako na mimba yake, mpaka wameniumiza. Unaweza ona mpaka wameniumiza saa hii
So okay, na story ya Nice wewe ulisikiaje? Venye alikuelezea kuhusu Nice.
ya Nice venye alinielezea juu aliambia walikuwa nakaa naye before.
Nice alikuwa ni kama kazini yake.
Eh, ni kama kazini yake.
So Caleb alikuelezea alikuwa ameplan kutoka wapi?
Hiyo ni story tulikuwa tushamaliza.
Mlikuwa mshamalizana na hiyo.
So ilikuwa na big deal ama nini ama nini, hakukuwa na big deal.
So kwa upande wa Nice hakukuwa na big deal.
Juu ni kazi yake, hata venye alinielezea mimi nilisikiza. Ni story tuliongea na hiyo mambo tukamaliza.
So what
Yeah.
So what will you do from here?
From here naenda tu nianze life yangu, wameniumiza mpaka hata nashindwa.
Wewe unaishi wapi?
Naishi hapa ni 44.
Hapa 44.
Eh.
Na mnaishi naye?
Eh, tulikuwa tunaishi na yeye but kuna time alikuwa anatoka anaenda hizo trip nini nini.
Yeah.
Hii mambo na church ilikuja aje? Kwa sababu unasema wewe ulikuwa mtu wa kanisa. So siku hizi hamko kanisa moja ama bado mko kanisa moja, ama hii mambo ya kanisa inakuja aje?
Ya kanisa bado, hata sahii bado mimi niko kwa kanisa.
Then ikakuja aje? Watu wa kanisa wanajua ndio bibi ya
Wanajua. Juu hata ni story, hata harusi bado tulikuwa tunapangia kwa kanisa. So si ati ni kitu imejificha, ni kitu iko open. Yeah.
Kitu imekuwa open kwa muda.
Hey, iko open.
So kitu mimi ningependa kuelezea madam, sijai kuwa labda na interview fupi kama hii. Unaweza tu kupea muda, labda uko na message unataka kutuma kwa kamera, labda kuna mtu ungetaka kumwambia kwa kamera pale, ama unataka kutuma message kwa watu wa kanisa, ama kwa wazazi, ama kwa Caleb mwenyewe, kwa sababu bado sitaki mkutane na bibi ya Caleb. Cause kama amekuumiza hivi, angalia kucha nyama imetoka.
Hata sahii naumia sana.
Najua unaumia.
Nikitoka hapa naenda hosi.
Unaenda hospitali. So
Amenirudisha nyumba. You can imagine 8 months for nothing.
it's very Yeah.
For nothing.
So nilikuwa na kama ningependelea uweze tu kupeana any ujumbe kwa kamera tu, labda unataka kumpea any message from there, then tujue tunaongelea nini. Labda mi kama niko na kitu ya kukuambia nikuambie from there, alafu mimi nikurelease. Na sasa angalia hiyo kamera, nimekupea good humble time. Tuma message kwa bibi ya Caleb kwa sababu at the same time amekuumiza. Tuma message kwa Caleb, kwa kanisa, kwa wazazi na mahali popote, na uongee kitu iko ndani yako labda ikitoke. Tukimalizia hapo hivyo, sijui kama ndakurelease wewe uende hospitali, tuone itakuwa namna gani.
Juu ameniumiza.
Sitaki kukaa na wewe sana na unaumia.
Mi hata kwa Caleb sina kitu ya kumwambia.
Angalia tu kamera tu.
Sina kitu ya kumwambia. Juu ameniwestia time. Mi nilikuwa mloyal kwake. Imeniumiza sana, nashindwa naenda kuanza wapi. Kwa bibi yake naye ajua tu mimi na Caleb hatuko pamoja. I'm done.
Ya tu kuwa unajua. Hii wedding ilikuwa imepangwa na akina nani?
Watu wa kanisa, nyumbani pia wazazi walikuja, tukaketi, tukapanga. So ilikuwa tulikuwa tu tumebakisha ile kuita watu nini nini hizo stuffs. Nakwambia ni kitu tulikuwa tushamaliza. Yeah.
Uko na mtoto? Hauna mtoto.
Yeah.
You are just the way you are. Kuna wazazi wako wote?
Eh, niko nao wote.
Walikuwa washajua hii mambo?
Eh.
Na feel najua
Mimi na feel naumia. Naumia sana.
Unafanyaka kazi gani?
Niko nafanya kazi ya bado hata sasa niko.
Unasema online job.
Yeah.
Unafanya nini online?
But for now nafanya kazi ya nursing.
Wewe ulitrust aje Caleb? Aliwin aje trust yako? After amekuambia.
Venye tulipatana na yeye na vivyo venye tumestay na yeye for those 8 months. Niliona ni msee mzuri. Na mimi sijaipata issue yoyote kwake ama nini ama juu kila time tulikuwa pamoja. Mara moja tu ndiye aliniambia yeye ameenda ametravel kidogo just for 3 months. Akaenda about zilikuwa tu mambo za church. Nini, yeah.
So nani wamespend kwa hii wedding?
Wenye wamespend kanisa sana sana kanisa.
Kanisa ndio wamespend.
Na wazazi pia, hata wazazi pia wametusupport sana.
Wazazi wako wametoa kitu?
Eh, wazazi wangu na wake pia.
So wazazi wako wamepatana na wazazi wake.
Yeah. It's so painful.
Kuna kitu imelipwa kama mahari labda inaweza kuaffect baadaye? Kuna kitu imelipwa kama mahari labda inaweza kuaffect baadaye?
No. Lakini bado inani affect. You can imagine umekana nilikuwa mloyal mpaka mimi nakata. Inaniumiza sana.
It really hurts.
Inaniumiza sana.
So sasa hivi mnaishi na Caleb?
Eh, lakini hatukuwa tunaishi ile kuishi kuishi as in tume move in ile ya kabisa tunasema. Yeah.
So ukitoka hapa unaenda, ulikuwa unaenda kwa Caleb ama mkitoka hapa ulifaa uende nyumbani kwenu?
Nikitoka hapa naenda nyumbani kwetu.
Nyumbani kwenu sasa ni wapi?
Eh, kwanza niende nitulie.
Nyumbani kwenu ni wapi sasa? Caleb mnaishi wapi?
Caleb tulikuwa tuna stay na yeye hapa ni Utawala.
We, kusema ukweli mambo ni mengi, reason being that Caleb hajakufanyia kwa. But you are still young to involve in such a things. Umenisikiza? Wenda ukae chini ujifikirie. Uone still you can do this thing or not. Sababu mtu asikulazimishe kukuoa ama asitumie njia tofauti kukuoa akijua anakuumiza. Umenielewa? Asitumie akijua anakuumiza.
Imagine wananiumiza hivi.
Labda uko na message yako. Do you have any message ya kupeana kwa kamera labda?
For now nasikia niumia sana. Acha tu niende hosi kwanza.
Nataka tu kwenda hospitali. Pumzika.
Ndio niende hata nitibiwe alafu nipumzike. Ndio niingie job.
Ni sawa, mimi ndakuelewa. I can release you to go. Sababu pia mimi sina ubaya. Na before ni kurelease tulie tu nione niweze kuongea na director kidogo. Okay, so iko hivi, mimi ndakuadvise kitu kimoja. Wewe enda ukae chini utulie, enda tu ukae chini urelax, na we mwenyewe ujifikirie what you have to do. Usikimbilie mambo yenye. Hebu fanya toa, kuna kitu iko pale in the hebu amka hivi, amka kabisa kabisa, kuna kitu iko hapa, toa na hii kucha yako hii, hiyo hiyo ingekuingia ndani ya mapua na labda ingekuwa affect. So kitu yenye iko, wenda tu ukae chini ujifikirie, ujue what you have to do. Don't rush to things. Usikue, usiende huko. Vitu zako ziko kwa Caleb?
Kiasi.
Ni vitu tu kiasi.
chache,
Usifanye uamuzi wa kuziendea saa hizi. Uenda tu ukae utulie, labda one day one time Mungu atakubless. Umenielewa?
Yeah.
Ama after umeheal, umeenda hospitali, umetibu hii mguu yako, labda Mungu atakuonyesha what you have to do. By that uko sawa. Siwezi complain that labda naweza kublame labda kumeet na Caleb, but wanasemanga sometimes we are on this world to learn. Mungu atakupea huyu mtu you learn, akupee mwingine you learn, akupee mwingine you learn, labda will get the other one, ndo labda utakuwa perfect. Umenisikiza? Yeah. We jikaze mama.
Yeah.
We jikaze. Mimi sina lingine. Kama unaenda hospitali we uende na uende kwa amani. Sawa? Yeah. So enda ambia tu wazazi venye kumekuwa, labda kwa kanisa watajua. Najua inaweza kuwa aibu kwa kanisa. Hiyo kanisa ni ya Caleb ama ni ya nani sasa?
Ni ya Caleb.
Ni yeye mwenyewe ndiye amefungua kanisa. Church ni yake.
Yeah.
Yeye ndio mkubwa wa church. Iko na watu wengi ama si wengi?
Iko na wengi.
Kuna watu Lakini si sana.
Si sana. Eh, but
Inabeba watu kama wangapi?
Wakienda sana ni tuseme like 30 40.
Ah, si eti ni kanisa imegrow.
Eh, ni kanisa imegrow.
Imeanza kushika.
Eh.
Hey, kanisa anasema iko place inajiita Kware. Kwa kanisa we ni nani sasa ama we ni just a member? Acha.
Nilikuwa member.
Ulikuwa tu member. Madam, sina lingine. Mimi sina lingine, mimi ndasema asante. Enda uchukue handbag yako na urudi.
Yeah.
Yeah, chukua tu hiyo handbag yako na ukuje. Enda uchukue ukuje. Chukua na ukuje. My people, I think nyinyi mmeona venye mambo yamekuwa. Don't want to force. Acha msichana aenda atibiwe cause interview it's very short interview. Acha tu aenda atibiwe. Enda aweze kutibiwa mguu wake. Chukua na viatu zako. Unajua sasa labda huwezi vaa kiatu, si ndio? Sasa ufanye hivi, mimi ndakurelease, najua umeumia. Ndakurelease tu wewe uende. Enda tu shughulikiwe in case of anything. Chukua namba yangu. Una hii video tunaochi. Hii video inaendelea ama video zingine zangu kwa hii channel yangu. Najiita Kito Smart KE TV. You will just pick the number there kama utanihitaji ama kutakuwa na kitu utanipigia, sawa? Utanipigia na tutaongea. Umesema unaitwa nani?
June.
Unaitwa June.
Yeah.
Sawa, utanipigia if there's anything tutashare, utaniambia. Na ukiona mambo yameelemewa zaidi na utanihitaji, nipigie tu simu, I will be there for you. Sawa?
Okay.
Okay, sawa. Mungu akubariki. Asante. Sasa sijui utatumia hii njia ndo uteremkie pale uanguke kwa hiyo barabara, labda ni kurelease, sawa? Yeah, so tutaongea tu, wewe ishia tu tutaongea. Sawa? Okay, bye bye. So mimi nimesema utatumia hii hapa hivi sasa kuna matope matope, utaenda tuna hii. My people, mimi nimesema thank you whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV. Huyu msichana ameumizwa sana, hata mkimuona anaenda hivyo. This guy wameweza kumuumiza kucha. Kucha yake imeng'oka. Huyu madamu amekuja na kisirani. Madamu ni Mkisii. Amekuja akamfuruka vibaya sana na hata hakusikiza mambo iko aje. Labda pia mimi naweza elewa labda kulingana na ile hasira alikuwa nayo. Unajua nasemanga sometimes mtu anaweza umiza mtu kwa sababu ya hasira. Lakini yeye hakutaka asikize aambiwe kitu kinaendelea.
Ati akaweza kufanya kenye alifanya. Mimi sina nimesema asante. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Kama uko na kitu ya comment, comment down there at Kito Smart KE TV. Mwenyewe tuambie wazo lako ni lipi. Tupatane tu next time. Bye bye.